Uangalie Ngongingo.
Ngongingo nini? Wewe hapa si ndio umesema Steve Simple Boy abaniwe. Sasa unaanza kutumia content ya Steve.
Sikiza ndugu yangu.
Ngongingo ni nini? Sema.
Sikiza ndugu yangu. Ukiangalia jinsi wasichana wa Jaluo ambao wameumbwa. Sijui kama umenipata. Uweke Obina, uweke Dem wa Facebook hapa. Na uweke Obina hapo, uambie Obina achague. Sijui kama umenielewa. And that's why ndio Vera Sidika akubalike. Na Otile Brown. Unajua Otile ni anaitwa Otieno.
Oh, Otile anaitwa Otieno.
Otile ni Jaluo.
Hapana, Otile ni Mwarabu wewe.
Mwarabu gani?
Otile ni baba yake ni Mwarabu, mama yake ni Mkosi.
Otile kwanza atajua babake ni nani. Lakini Otile baba yako ako Nyanza.
Wewe ushaisikia Otile akiongea Kijaluo?
Anaongea hata ameimba Kijaluo bwana.
Wimbo gani?
Tulia we, ingia mtandaoni. Otile ni Mjaluo. Na ndio Otile akubali Vera Sidika. Umenipata? Ilibidi aangalie vile huyu msichana ameenda kwa pharmacist huko, akajiongezea maumbile.
So ni Otile alitafuta Vera ama ni Vera alitafuta Otile?
Umepiga hesabu? Ni Otile alitafuta Vera ndio nyota yake. Unajua wakati Otile alikuwa na date na Vera. Kwanza hata tunatoka nje ya topic. Wachana mambo ya Otile na Vera. So nilikuwa nasema hivi, niliambia Dem wa Facebook kwamba hakuna Mjaluo yeyote anaweza muoa. Na nikamwambia Dem wa Facebook, Dem wa Facebook mimi alijaribu kuniingiza box akashindwa. Nikamwambia wewe sio type yangu.
Pumbavu zako?
Tutatoa hiyo kitu. So na nikasema kwamba Dem wa Facebook kama Kimbikimbi. Kimbikimbi mtu mwenye hajasoma. Kimbikimbi mtu ambaye hana elimu. Kimbikimbi plumber, mtu mwenye anatengeneza mifereji, alikataa Dem wa Facebook. Dem wa Facebook ako na nyota. Dem wa Facebook nyota yake ilikuwa inang'aa. Umenipata? So Obina alichukua Dem wa Facebook kung'arisha nyota yake.
Wewe sasa unajua hatukuelewi.
Saa hizi sikiza, saa hizi
Mara unasema Dem wa Facebook ako chini, mara ako na nyota.
Nyota ya sikiza, nyota ya sanaa na nyota ya ndoa ni tofauti.
Oh.
Sijui kama unanielewa.
Na si walikuwa wanafanya sanaa.
Saa hii Obina ameacha Dem wa Facebook, ameendea Trudy.
Ah. Porojo bwana.
Bosi yangu nisikize,
Trudy ako na channel yake.
Wacha nikupatie, wacha nikupe za ndani.
Trudy ni brand kivyake. Dem wa Facebook amerelax tu atarudi.
Tulia ndugu yangu, wacha nikupe za ndani. Dem wa Facebook alikuwa na birthday.
Lakini mnaonea
Tulia, relax bana. Unajua wewe hujui mambo bana.
Sema. Sema.
Dem wa Facebook alikuwa na birthday. Baada Obina haku attend birthday Dem wa Facebook. Na anamuitanga baby. Sijui kama umenielewa. Obina hakuchangia Dem wa Facebook. Unasikia? Hiyo usiku Trudy alikuwa na Dem wa Facebook kwa hiyo tamasha. Umenipata? Ghafla bin vu. Ghafla bin wa. Trudy akaonekana na Obina the same night wakipiga mapicha, wakipost, video zao zika leak online.
Wakifanya nini?
Sijui kama umeelewa.
Wakifanya, unajua Trudy ni mwanahabari. Obina ni content. So mwanahabari anafuata content.
Mbona hii mwaka yote Trudy hakuwaijua kwamba Obina ako na content?
No, alikuwa anajua, but
Wakati washaachana na Dem wa Facebook, ndio yeye anaenda huko chini ya maji. Sijui kuna Trudy kwanza ni asidi. Trudy ni asidi wa Dem wa Facebook. Anajifanya kwamba oh, wako na Dem wa Facebook kwa sherehe, kumbe anaangalia oh, Obina yuko hapa, ananyemelea. We Trudy wewe.
Hapana, Trudy ni rafiki ya Dem wa Facebook.
Haya. Mambo yako utaangalia. Sasa hizi Dem wa Facebook ameparara, eh? Anafuatana na Cassypool eti sijui oh, mimi sina simu. Imagine, wacha nikwambie. Obina alimnunulia gari. Sasa hizi hata ana simu ya kushoot content. Sijui kama umenipata.
Unajua Cassypool ndiye aliintroduce Dem wa Facebook kwa Obina.
So saa hizi
Na huyo Kimbikimbi mwenye unamuingilia bado ndio bado alileta Dem wa Facebook kwa limelight. So wewe ni wivu inakusumbua.
Boss, Dem wa Facebook.
Unataka Dem wa Facebook. Unamtaka?
Dem wa Facebook. Tafadhali. Nimekwambia hakuna Jaluo yeyote. Hakuna Jaluo yeyote chini ya jua.
Jirani ya rais.
Hakuna Jaluo yeyote anaweza Oa Dem wa Facebook. Na hiyo siku ambayo kuna Jaluo atapatikana anaenda kulipa mahari kwa Dem wa Facebook, mimi nitampatia ng'ombe mbili naongeza kwa hiyo mahari. Sijui kama tunaelewana. Sasa hizi Dem wa Facebook ameparara, anazunguka kwa street, eh?
Na mwenye alimfanyia birthday.
Na mtu mwenye hana kazi,
Mwenye alimfanyia birthday.
Nani alimfanyia birthday?
Unasikia birthday ilikuwa ya milioni 6.
Zile mgani bwana?
Wewe. Wewe ushafanyiwa birthday ya milioni 6.
Zile sikiza boss bwana, wacha hizo ni za online, wacha nikupize za ndani. Zile pesa ambazo Dem wa Facebook alichanga kidogo. Na by the way, Dem wa Facebook wewe ni mpumbavu sana. Zile hela ambazo alichanganya kidogo, alichanga kidogo, badala afungue biashara, badala yake kwa investment, yeye anaenda kwa birthday. Obina naye akaangalia huyu msichana hana akili. Niko umenielewa?
Birthday alifanyiwa.
Na nani? Nani?
Kwani wewe unataka ujue kila kitu ya mtu?
Obina, listen, kama alifanyiwa birthday, lazima angefanyiwa na Obina. Obina mwenyewe alijitoa, na hiyo ndio usiku ambayo Obina aliona kwamba Dem wa Facebook atumie akili. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Wewe hauna kazi.
Mimi
Zeze. Ah, no, tulia tu Zeze, kitu moja. Wewe hauna kazi. Eh? Uko na 150,000. Umenipata? Utafungua biashara ama utafanya birthday? Sasa Dem wa Facebook abaki mataa, hata simu ya kurecord content ana.
Ako na iPhone.
Aliibiwa bwana.
Aliibiwa na nani?
Boss, fuatilia, wewe fuatilia hivi vitu bwana. Amerudi kwa sikiza saa hizi.
Yaani uko na fitina.
Saa hizi, saa hizi, saa hizi Cassypool.
Fitina, fitina.